Inatusaidia kuendeleza mshikamano, inatusaidia kuendeleza umoja vile vile, lakini na pia inatusaidia kutimiza wajibu wetu kama Waislamu, kuwapitia na kuwajulia wenzetu, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo mimi niwaombe sana kwamba tuendelee kushikamana na ada hii njema ambayo tumeirithi na tunaiendeleza kutoka kwa mzee wetu. Lakini la pili niwaombe kwamba tuendeleze hili ambalo ni la msingi katika jambo hili, nalo ni la kuwa na wenzetu hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Wale kila mtu tunajua hali ngumu, lakini ugumu unazidiana. Mwingine ana hatua ni ile ile, lakini kuna hatua mwingine kubwa, mwingine ndogo. Kwa hivyo tujitahidi kadri inavyowezekana, wenzetu ambao kidogo hali zao ni dhaifu zaidi, tuendelee kuwa nao, tushikamane nao, tumalize mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ili kila mtu apate faida na fadhila za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaykum. Hali yako? Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa afwa zaidi.
Tukijaliwa hatubadiliki, tunawe bega kwa bega.
Sikwambii. Inshallah.
Tukizama tutazama wote, tukizuka tutazuka wote, ila hatukuwachi, na insha Allah Mwenyezi Mungu atakupa nguvu.
Inshallah. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Allahumma amin. Nashukuru. Barakallahu. Amin, amin. Inshallah.
Atusalimu salama, atupe njia yenye kunyooka, atupe mwangaza mweupe.
Allahumma amin. Amin.